Hapa ninakusudia kubainisha mambo ambayo nilikabiliana nayo na yakanikuza kiakili na kufungua zaidi upeo wangu wa maarifa. Pamoja na mapito hayo, hakuna uzoefu ambao ungeweza kuniandaa kwa taarifa ya kumpoteza rais aliye madarakani, hayati John Pombe Magufuli. Hili lilikuwa ni tukio kubwa na la kufadhaisha. Nilikabidhiwa dhamana ya rais, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu katika kipindi ambacho taifa kwa mara ya kwanza limeondokewa na rais aliyeko madarakani, na nikiwa rais wa kwanza nchini mwenye jinsi ya kike au jinsia ya kike, mambo ambayo miongo sita ya uhai wa taifa letu hayakuwahi kufikiriwa wala hayakuwahi kutokea. Sa pamoja na hali hiyo, dunia pia ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo mbali na vifo vya watu wengi, janga hili lilitusababishia athari kubwa za kuporomoka kwa uchumi duniani. Nikiwa bado najipanga kukabiliana na uhalisia wa kuwa mkuu wa nchi na kukabiliana na changamoto zinazoambatana na dhamana hiyo, ikazuka vita ya Urusi na Ukraine ambayo ikichanganywa na Uviko 19 ilizorotesha sana mnyororo wa usambazaji wa bidhaa mbalimbali duniani, ikiwemo bidhaa muhimu, na hapa kwetu ilikuwa ni ngano, mbolea na vipuri vya viwandani. Tulipata shoti kubwa sana. Wakati hayo yakiendelea, mabadiliko ya sera za kifedha huko Marekani yakaleta athari kwenye upatikanaji wa sarafu ya dola ambayo ni sarafu kuu katika biashara za kimataifa. Mambo yote hayo yakitokea ndani ya miaka mitatu ya awali ya awamu hii ya sita, lakini papo hapo nchi yetu ikiwa inatekeleza miradi mikubwa ya kitaifa iliyohitaji fedha nyingi sana. Nilidhani niyaeleze hayo ili tupate hali halisi niliyoanza nayo.